Yes guys, kuna hii kikosi cha watumishi wa Mungu, they are now telling William Ruto that wewe tuletee do, we are ready to support you in 2027. Na wanatoka upande wa Western. Na nilikwambia guys, kama kuna kitu William Ruto anaweza fund ni upande wa makanisa. Kumbuka alituambia kwamba yeye anaweza fund, ako na do ya kupeana makanisani, but hana do ya kufund education system. So watumishi wa Mungu, they are now telling William Ruto kwamba wewe tuletee pesa, tuko na shida na do. Unaona watu wangu, sikia.
All other bishops that any person who either is a leader from government and is coming to church with an offering, doesn't matter whether he came the offering from, because the Bible is clear that wale watenda dhambi watatengeneza nini pesa kwa wale wenye wanafanya nini kazi ya Mungu. So we cannot say that tuna pesa ile iko holy na ile iko mbaya. Pesa yote hata wakati ile Yohana aliulizwa nini watu wa Farisayo waliuliza Yesu maneno ya nini ya pesa, aliwauliza ni alama gani yenye iko kwa hii pesa? Wakasema picha yenye iko kwa pesa ni ya nani? Ni ya Kaisari. Kwa hivyo hakuna pesa that is holy, hakuna pesa that is any money that you get, you need to receive and go ahead. If pastors and clergy are divided, then it is not easy for government to unite. The first thing is the church to unite, and then the government also will unite. So we need prayer, and we need also the government, the leader, the president of Kenya, to unite us all, to make sure that all churches, whether it's Muslims, whether it's Orthodox or other Catholics, let us have one place that we can meet and share the Holy Communion together.
So William Ruto akisikia hivyo, na ndio utakuja kuona kwamba amekuja upande wa Western giving out money kwa hao mapastors ili waendelee kumsupport, because William Ruto anaamini ya kwamba churches every Sunday watu wana attend church, then yeye lazima kuwa anafanya nini, akitoa do pale au mabishop watakuwa wanaendelea kumupigia debe zaidi. Unaona watu wangu. So another story of the day ni kwamba guys, upande wa Mount Kenya, a section of leaders wanasema ya kwamba they are now going to support Fred Matiang'i kura zao zote, because they believed in William Samoei Arap Ruto. They trusted William Ruto, but now because aliamua kufanya kukosea wao, aliwakosea kwa kuimpeach Rigathi Gachagua. So they are now saying William Ruto ajiangalie tu alikosea wapi, and even if atakuja kuomba msamaha, they will never forgive him. Unaona watu wangu, and I want you to listen and sure tu ume like video kama kawaida guys, na nasema thanks kwa hiyo like yako ambayo umeweza kuweka watu wangu. Kwa hivyo I want you to listen to Kiunjuri jinsi ambavyo anajaribu kuterrify William Ruto, kisha tuendelee na mazungumzo zaidi.
Na hiyo experience, kama wewe ni mtu mwerevu, jifikirie mara ya pili. Wale wanazungumzaga zaidi mambo ya Ukristo, tunazungumza tunasema anything happens, think twice. Na uweke Mungu mbele kufikiria, I did this, what happened and why niko kwa situation ile niko. Mtu aanze kujifikiria kwa njia hiyo na utatuliza roho yako. Kusamehea ni kitu very simple. Hii sina shida. Mimi siwezi ingia hapo nianze kutukana mtu kama sasa president. Niliokoka, sitaki hiyo mambo ya matusi, sitaki. Tulitumiwa tukapiga hiyo, tukaita Raila Muguruki, tukaitwa nini, tukafanya hiyo yote, tukaingia tukapiga Uhuru Muigai Kenyatta, tukapiga tena. Sasa niingie vita ingine? Hapana, mimi sitaki hiyo. I will respect the president afanye tamu yake, lakini kukosoa nitakuwa laini ya mbele kama anafanya kitu ambaye hatukubaliani. I will say as a opinion yangu kama Ngunjiri, as a opinion, lakini mambo ya matusi hapana. Mtu kama Gachagua anasema pia wale wengine nao wamuheshimu. Vita ya matusi tuache. Kama ni Kalonzo tumuheshimu. Mtu amefanya siasa yake kwa miaka mingi na kuna siku alihitajika na akasaidia, tumuheshimu pia. Pia kama ni Raila Odinga tunakuheshimu kwa ile kazi umefanya, lakini leo usivuruge nchi so much. Also jua miaka yako vile umeenda pahali umefika, heshimu nchi hii na uheshimu wananchi wa Kenya. Na ninasema hivi, I agree that Kikuyu in Milima they voted 47.4%. Na wale walipigia Raila kura wa Kikuyu kwa sababu the data ziko, it was 13%. 47.4% ukiongeza 13%. Kikuyu kwa sababu sasa Raila na Ruto wako pamoja, Kikuyus voted 60.4%. Nchi hii tunahitaji kufikiria mambo haya, na wale wataweza kufikiria kupiga mambo ya milima wajue that is the vote which made this country. That's the vote that made Raila na Ruto washikane kwa sababu ya 13% na ile 47.4%. So na nyinyi watu ya milima mkumbuke, if you voted that way, na hizo kura mliweka kwa pande zote mbili, na hiyo watu wako pamoja, watashikanisha nyinyi ama watatenganisha nyinyi? That's the question you need to ask yourself because you voted. Second thing, if you have that vote, na najua hamkupiga kura zote, why can't you organize better in relationship of where you want to be? Msikuja tena tukagawanyishwe. Tunaona huko Matiang'i sasa amekuja, tunaiba Matiang'i. Hata watu wanasahau what happened the time he was there. Sasa hiyo watu wakumbuki, sasa ni hiyo watu ya huko Wakisii wakifikiri mambo ingine, sasa ni Matiang'i, ni Matiang'i. Haya, Central tuseme ni Gachagua, ni Gachagua. Pahali pengine tuseme ni Ruto, ni Ruto. Haya, kuna wengine pia anakuja tuseme ni Kalonzo, Kalonzo. Hii wananchi tunatenganisha namna hii, tutarudi tufanye nini? Tukiincite hao kwa on tribal line. Why can't we come together? The leaders, they are not more than five. I don't think so. Watu wanapiga hiyo siasa ya juu sana, I don't think wako more than five. Kanisa, angalia hiyo watu, unganisha hawa, kusameheana, waache kutenganisha sisi. Tuone ingawa kama tutaweza kuenda mwaka ingine mbili kwa amani, tuone whether it's possible. Lakini naye mambo nyeti, wizi, corruption is very high. So when we stand here and we are talking about mambo ya corruption and we are also living in the corruption, then what will happen? People will not listen. There's no way you can do the corruption ukiwa peke yako. You must do with a channel of people. So people knows hii mambo yote ilikuwa ikifanyika na ile inafanyika ni hii na hii. Dad, nimeona ministry nyingi ila watu wako mjichunge sana kama mawaziri, kwa sababu ukiwa mkubwa ya department fulani ama ministry fulani, if it can be audit, if it can be done audit, umeandika kabila ya kwako peke yako, region ya kwako ndio umeandika peke yako. Lakini ukienda pale pale kwa dais unazungumza mambo ya ukabila, na wewe unaongoza kwa sababu umeajiri watu wa kutoka kwenu. Siku hizi nafasi ikipatikana kwa serikali, and that is the truth, and we shall give this data as once. Ikisemekana kazi imetangazwa kwa ministries, inagawanywa na tunajua ni nani anagawanya hiyo, yeye ndio kiongozi, anasema hii na hii na hii, hiyo ingine mchukue, lakini hii na hii na hii, hiyo ni yangu, ni mimi nitapeana hapa na hapa, eh? I'm not saying that that has been done by the president. No, ni watu wako chini, hata kama anafanya kwa njia yake, lakini kuna watu wako chini wale wanaongoza hii mambo ya serikali, head of civil servant na nini na nini na ministries, wanafanya hii na hii na hii ni yangu, hii na hii na hii mbili, hiyo mpeane, lakini hii tatu nne, hiyo ni yangu. Wanapea watu kutoka region yao. Sasa unakuta sehemu fulani familia yao, watoto yao, wajukuu yao, hiyo yote ndio wameandika. Kama tunazungumza mambo ya ukabila, hiyo ndio ukabila, na hiyo imekwama in a very big way. Let it be done the audit one day, you'll be able to be shocked. Na tukisema ukabila pia inaendeshwa juu, hata sisi wenyewe tunaongoza ukabila huko chini. So I agree with the churches, ile mahubiri wametuambia mambo ya Easter hii yote na mambo wamesema mambo ya pesa kwa kuchanga ukiwa na nia mbaya, na mambo ya kupiga wale wanachangiwa vijana, mwende mkapiga watu kwa kanisa, ni aibu sana. It is very bad, mpaka mnafanya watu wengine wamekuwa scared, they cannot go in the church kwa sababu watatumiwa vijana. Na hiyo si kusema ati hata ni kweli kabisa ati ni kutoka huko juu, no. Kama ile ifanywa hapa, sijui ni Dandora ama ni wapi hapa, that was not from top. Hiyo ni watu tu kienyeji, siasa ya hapa ya magavana na nini na nini, hiyo ndio wanapanga kufanya hiyo mambo ya vita. Kwa hivyo ningeomba hii Pasaka tuichukue, tuone kama tutaweza kubadilisha nchi yetu, na tuweke amani na tupendane na tusameheane sisi wote. That is my message, but I'll come with a very crucial data.
of what I know and what is going on, na tukae kwa amani na tuchunge mambo isikuje katoke nje ya mkono yetu ili iweze kuwa ni vita nchi hii. We don't want fight. Hatutaki 207 again. Na mimi naambia nyinyi zaidi, hii kitu ikitrickle down, hiyo ukabila itrickle down iende chini, you regret. Moi taught me kuwakisha moto ni rahisi ya siasa na kupima is very difficult. Mungu awabariki on Pasaka. Tumemalizia mzuri na tujiweze kujiangalia mzuri, na ni pole sana kwa Pope yetu kutuacha just on the time when we were talking about the crucifying of the Jesus na kufufuka kwake. I hope itatufundisha mambo fulani kwa roho zetu. Mungu awabariki nyinyi wote.
And upande wa Nyanza kuna viongozi pia wanasema kwamba wao wanaenda kuproduce a candidate, especially upande wa ODM party wanaenda kuproduce a candidate. So it means William Ruto and Raila Amolo Odinga, hii marriage yao inaenda ikiisha, and William Ruto ataachwa kwa mataa. Umeona watu wangu.
One thing must be made clear, that to build a political movement of the stature and nature of ODM is no mean task. And therefore, ODM shall remain and ODM shall be on the ballot in 2027. That is a plan, that is a strategic plan of the party. Political parties are formed so that people can compete on the basis of policies and ideologies, and the person with the best ideology carries the day and implements them for the betterment of the people. Right now, we are conscious that elections are still 2 years away, and the challenges that this country faces requires us all to work together. It requires us all to be on the table. And this is the reason why we got into the broad-based government, because we realized that if Kenya Kwanza was allowed to continue running the country unilaterally as they did, then the politics of exclusion that has been a problem in this country was going to be perpetuated, and that there would be certain parts of this country that would be starved of development. And that is why our party leader agreed to partner with William Ruto to stabilize the economy and to deal with the unrest that followed the finance bill. But we still are a distinct political movement, and in 2027, ODM will field candidates across the country, and depending also on the political dynamics then, we still expect that ODM will have a presidential candidate at the ballot. Now, for those with dissenting voices on broad base, we fought for opening up of the democratic space so that everyone can be given an opportunity to express themselves. I would not want to join this bandwagon where people are calling out someone like Governor Orengo or Sifuna for saying certain truths. We cannot be a choir, praise and worship choir as ODM. Those are not the values that ODM stands for. ODM does not stand for sycophancy. ODM stands for loyalty and patriotism to the nation. And in as much as we are in the broad-based government, if things are not working right, we shall still speak out on them. If there are abductions, that is contrary to the constitution, we'll speak out on them. If the health sector is not working, we'll speak out on them. If the education sector is not working, we'll speak out on them. But we'll do it with respect, and we'll do it in a manner that does not allow the country to disintegrate. So within ODM, let us allow different and divergent voices to speak. It is nothing wrong. It is part of our democratic culture.